Mimi siku moja hapa hapa Mwangela anajua. Nilikuwa nafunga siku 40, nakumbuka kaiuso kile. Nafunga siku 40 namtafuta Bwana. Nikasema siku 40 zote nitakunywa maji tu, kama nife nife au niipate Tanzania. Wale watu wanaopiga nyoro nyoro juu ya Tanzania, nilishachukua Tanzania zamani kabla wewe hujazaliwa. Wewe unafikiri naongelea juu ya Tanzania kwenye maneno? Yesu kabla hajaichukua dunia akafunga siku 40 mchana na usiku, tena akiwa jangwani anapambana na anayemiliki dunia, mfalme wa ulimwengu, akaipokonya dunia. Nilishaipokonya Tanzania kutoka kwenye mikono ya wachawi na waganga na wasihiri na wasoma nyota. Tanzania ni ya Yesu, ni swala la muda tu. Jamani, nina ndoto, ninayo ndoto. Niliona Tanzania imetikiswa na nguvu za Mungu. Ninayo ndoto. Wengine nikisema nayo ndoto wananuna, sina wewe wote. Wito wangu mimi ni kwa ajili ya Tanzania. Mwambie mwenzako Tanzania. Sehemu zingine na kwenda kumiliki, lakini Tanzania ndio base yangu. Ukisahau jina langu niite Mr. Tanzania. Na hii huwa nasema wazi, hakuna mtu akunizuia kwenda nakotaka, hakuna mtu akunizuia kazi ninayofanya, hakuna mtu akuweka jiwe mbele yangu, hakuna geti la chuma linaweza likawekwa likasurvive mbele ya moto ulao, hakuna geti la shaba linaweza likawekwa likabaki bila kuyeyuka mbele ya moto wa Bwana, wala hakuna ukuta wa zege unaweza ukawekwa ukabaki bila kuanguka mbele ya moto wa Bwana. Ninasema nina uwezo wa kuanza na nina uwezo wa kumaliza na nitamaliza, wala hakuna kunizuia, hakuna sheria ya kunizuia, hakuna mchumi wa kunizuia, hakuna kanisa la kumzuia na hakuna kituko cha kunizuia. Piga kelele!